Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kanisa letu la TAGC liliingia mkataba na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga, na tukamaliza mkataba ule kwa sababu kamati ya siasa zilikaa vikao vyake ikapitisha kwamba kanisa letu likodishiwe ukumbi wa CCM wilaya kwa ajili ya kufanyia ibada. Kwa hiyo tulilipa hela, mamilioni ya hela. Tulipomaliza kulipa na tuka ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu tumeshapewa mkataba na tumeshalipa hela na marisiti tunayo na dokumenti zote tunazo, tukawa tumenunua na vifaa vya milioni 28 ambavyo ni kwa ajili ya ukarabati, maana lile jengo lilikuwa limebaki kama gofu kwa muda mrefu. Sasa tukanunua vifaa kwa ajili ya kukarabati milioni 28 na laki 4. Baada ya mwezi mmoja Chama cha Mapinduzi, mjumbe mmoja wa kamati ya siasa alitoka Dodoma akaja, na alipofika walikaa kikao, na walipokaa wakaamua kubadilisha na kuvunja ule mkataba. Nikajiuliza, kamati ya siasa imeshapitisha, ambapo ndio chombo kikubwa ndani ya chama katika wilaya. Sasa inakuwaje tena wanavunja mkataba? Walivunja mkataba, wakaendelea kutulipa sasa, kutulipa pesa zetu, sio ile milioni 28, ile walituachia ni hasara kwetu. Kwa hiyo wakachukua jengo lao, lakini pia wakawa wanatulipa zile fedha karibu milioni 4 na kitu, wakawa wanatulipa kidogo kidogo. Walitulipa mara 50,000, mara 100,000, mara 500,000, mara 200,000, mara 80,000. Kwa hiyo wametulipa mpaka deni limeisha. Kwa hiyo tukawa hatuna deni na wala hatulaumu Chama cha Mapinduzi. Nilipowasiliana na uongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi, waliniambia ninyamaze, na baadhi ya viongozi wa serikali waliniambia tunyamaze, na tulinyamaza. Kanisa letu limekuwa likifanyiwa vituko sana, vituko vingi, na kama nilivyosema asilimia 85 ya wananchi, viongozi wa chama, asilimia kubwa 85 ni Waislamu, na wanaongozwa na mwenyekiti ambaye wa BAKWATA ambaye ndio huyu ndugu Ibrahim Mzava, lakini bado ni mwenyekiti wa chama, bado ni kiongozi wa dini, bado ni mwenyekiti wa BAKWATA. Kwa hiyo kinachonishangaza, wameweza wao kama chama wameweza kutulipa sisi kidogo kidogo na hatukugombana. Inakuwaje kwenye hili deni la kanisa, walipogundua kwamba tuna kanisa letu linadaiwa, kwa nini wachukue na kulipeleka kwenye uwanja kwenye mkutano wa hadhara wa katibu mkuu na kwenda kuanza kutudhalilisha na kuona kwamba na jambo hilo lilikuwa linashughulikiwa na mkuu wa wilaya na tumeanza kulipa kidogo kidogo, kwa nini tuanze kudhalilishwa? Kwa hiyo hayo yote ninaona kwamba Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga kupitia mwenyekiti hawana nia njema na kanisa letu, hawana nia njema kabisa na kanisa letu. Lakini naomba niseme jambo moja, niseme jambo lingine. Jambo lingine ni kwamba ni vizuri kutii kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi. Ametamka hivi kwa kauli yake akiwa mkoani Kilimanjaro. Amesema hivi, nikimnukuu, katibu mkuu amezungumza, akazungumza akaweka wazi, akasema watoa taarifa iwe ndani ya chama iwe ndani ya serikali, mtoa taarifa yoyote alindwe. Hiyo ni kauli ya katibu mkuu. Sasa kama ni kauli ya katibu mkuu, watoa taarifa walindwe, mimi kama Ikongo na kama mwenye nani mlezi wa kata wa CCM katika kata ya Mwanga mjini ndani ya mamlaka, nilimuona katibu wa CCM wa tawi langu aliuza uwanja wa zahanati yetu, aliuza uwanja wa zahanati yetu. Baada ya kuuza ule uwanja wa zahanati, mimi niliandika barua kuiandikia kamati ya siasa, nikawaandikia barua ya siri kwamba kuna jambo hili na hili na hili limefanyika. Mwenyekiti huyu wa BAKWATA, mwenyekiti huyu wa CCM wilaya Aliichukua ile barua na kamati yake ya siasa, wakaja moja kwa moja mpaka kwenye eneo la zahanati ya Kisangiro na kuita wananchi wote wakaja pale na kamati ya siasa, na mimi nikaitwa, naanza kuhojiwa juu ya barua ambayo inasomwa, ambayo mimi ndio niliandika kwa siri kwenye kamati ya siasa. Sasa mwenyekiti huyu wa CCM alinijengea chuki, alinijengea uadui, alinidhalilisha, akafanya mambo ambayo sikuyapenda na sio madhuri, na akanihatarishia usalama wangu. Kwa nini? Kwa sababu kama mimi nimeamua kuelezea jambo hili kwa siri ndani ya chama changu, ndani ya nani, ndani ya kamati ya siasa, barua ya siri. Leo mwenyekiti wa CCM anakuja anaitia